Kwa majina naitwa Bwana Jovin Simon Banyenza, mimi ni katibu wa mkoa wa Karema. Karema kirefu chake ni kwamba ni Kagera Regional Mining. Nasimamia wachimbaji wadogo wadogo. Kwa mkoa wa Kagera tunachimba madini ya tini. Tunachimba na madini ujenzi ya kawaida. Mimi nimejikita sana kwenye madini ujenzi. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza hapa na kimeshanisaidia mpaka sasa hivi ni kwamba masuala ya mikopo ya kibenki, hasa benki ambayo iliyoingia zamana na FEMATA, benki ya NMB. Kwa kweli nimepata elimu na watu wa NMB wametuelimisha na wametuambia haki zetu za msingi kwamba NMB ni benki iliyojiunga na FEMATA kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Mtu yote anayekidhi vigezo ana haki ya kupewa mkopo. Kwa kweli mimi wamenisaidia sana, kwa maana niliwahi kukopa NMB mwezi wa sita mwaka jana milioni 30, nikairudisha kwa wakati, lakini kwa filigisi za watu wenye roho mbaya wakanifanyia fitina, wameniingilia mpaka huko mabenki wananifitini, sijapata mkopo mwingine wa pili, wamenifanya nikakwama kabisa, nikakwama ambapo sasa hivi ningekuwa mbali sana. Sasa hivi ningekuwa na miliki zaidi ya milioni 700, kwa maana mimi natenda kwa Wachina kwenye upanuzi wa bandari mkoa wa Kagera. Kazi Bukoba zipo nyingi sana, lakini pasipo kuwezeshwa hizo kazi zitatupita. Lakini kwa sasa, kwa jinsi huu mkutano, ili kongamano la wiki ya madini, tumekutana na Bwana Alex, afisa mikopo wa Tanzania nzima kutoka makao makuu, ametuahidi kwamba tutapewa mikopo kwa maana FEMATA waliungana na NMB kwamba watakuwa ndio benki inaweza kuwakopesha na ndio benki na mkataba. Kwa hiyo kwa mkutano huu kwa kweli nawaambia jamani, mtu yote yule anayekidhi vigezo aende benki, na tumeambiwa mambo ya zamana. Mambo ya zamana, ukiwa na LPO, yani ukawa na mkataba na mali unakopeleka penye uhakika, huo mkataba ndio zamana yako. Huwezi kupeleka tena zamana sijui ya nyumba wala nini. Kwa kupitia mkutano huu nawaambia watu wote wachimbaji wa madini wote wenye leseni wana mikataba waende benki NMB. Namba za simu tumepewa. Atakayepata tabu apige simu makao makuu, mikopo iko wazi. Na ili nchi yetu iweze kuendelea na tuweze kutoka kwenye umaskini, inabidi tukope, kwa maana kama mimi na wafanyakazi zaidi ya 40 na wafanyakazi wana watu wao wanaowategemea zaidi ya watu 10 huko nyuma. Kwa hiyo ukinaponikosa mimi kupata mkopo kuendelea na hii kazi, ina maana naenda kuleta umaskini kwenye familia. Kwa hiyo tunaomba mabenki yote ihakikishe watu ambao wanaofanya kazi wenye uwezo wa kukopeshwa wakopeshe bila kuwapa masharti magumu, na mabenki waache kusikiliza mambo ya unafiki. Watu ni wanafiki, penye heri na shari ipo, tunalijua hilo, lakini tunaomba kabisa jamani, watu wa benki watuangalie sisi wachimbaji wadogo, ili tusije tukaiba. Kazi tufanye kazi, kazi ipo, madini yapo. Kama mimi na migodi ya kwangu mwenyewe na michanga ya kwangu mwenyewe na mali zaidi ya bilioni 2 iko hapo. Sasa kuwezeshwa kupata ile hela kuweza kusafirisha hiyo mali ndio shida. Wangu upande wa mazingira, kweli bado watu wa mazingira ni changamoto. Watu wa mazingira hawapiti kwenye sehemu ambazo zinazostahili kutoa elimu. Wao wanachokifanyaga tu ni kwenda kupiga tu watu faini. Kwa hiyo nilikuwa naishauri tu serikali kwamba watu wa mazingira wajaribu kutoa elimu kwa watu, wajaribu kutoa elimu kwenye migodi, walimu wajaribu kutoa elimu maeneo yote yanayohusika na masuala ya migodi, ili watu waweze kuelewa, wasije wakajikuta wanapigwa faini.
Kwa majina naitwa Amina Isa Mtiriga, natokea mkoa wa Kagera. Mimi ni mjumbe katika wachimbaji wanawake, wachimbaji wadogo wadogo wanawake. Naushukuru mkutano huu kwa kweli umeweza kutupa fursa wanawake ya juu zaidi tena. Wametushika mkono, wametupa maelekezo jinsi ya kufanya na tumeelewa. Kwa kweli naushukuru mkutano huu wa FEMATA.